Mgeni rasmi, uniruhusu niingie moja kwa moja katika salamu nilizotakiwa nizitoe kutokana na muda. Mheshimiwa Mufti amenituma nije hapa kuhudhuria kwa niaba yake, yeye akiwa safarini. Kubwa zaidi anachokisema ni kwamba Tanzania imejaa amani, hakuna asiyelijua. Lakini sasa Watanzania wanajipangaje katika kutumia fursa ya amani katika mambo mbalimbali? Pamoja na kuitangaza amani, lakini pia tuwape mwito wa Tanzania kujipanga katika matumizi ya amani, kwa sababu ni fursa. Fursa hii lazima tuitumie vile inavyostahiki. Kama vile ambavyo tumepata fursa leo kuja hapa na kuzungumza na wewe mgeni rasmi na kushiriki katika mbio hizi. Tumekwenda na kurudi, kila mmoja akiwa na furaha, tunacheka, tunacheza, tumepasha, alhamdulillah. Lakini pia tukumbuke kuna fursa ya kutosha ya amani katika nchi yetu. Ukitembea sana usiku saa 4, 5, 6, utakuta vijana mtaani, vijana wengi sana wako katika mazingira sio salama, wako katika hali sio nzuri. Sasa amani inatumika lakini haitumiki vizuri. Kwa hiyo sasa wakati umefika wa kupanga mikakati. Kwa mfano leo jumuiya ya JMAT imeweza kutuandalia kitu kama hiki. Tumehudhuria hapa, tumeweza kufanya kilichoandaliwa. Kwa nini jumuiya kama hii JMAT ishindwe kuandaa na vitu vingine kwa ajili ya vijana kushiriki katika mambo mbalimbali ya maendeleo katika maeneo yao? Hili ndio la msingi ambalo Mheshimiwa Mufti amenituma nije nilieleze, matumizi ya fursa ya amani katika nchi yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.